Bossman de Gregory 777 na kuletea historia ya Bermuda Triangle Part 1. Pembe tatu ya Bermuda, ukipenda Bermuda Triangle, iliyopewa jina lingine kama Devil's Devil Triangle. Jina hili la pembe tatu ya Bermuda ama ukipenda Bermuda Triangle lilibuniwa mwaka wa 1964 na kusambazwa na wanahabari wakijaribu kueleza kupotea kwa watu, meli na hata ndege katika eneo hili. Eneo hili liko katika bahari ya Atlantic. Eneo hili ambalo liko na umbo la pembe tatu, mipaka yake ikiwa ni Florida, Puerto Rico na visiwa vya Bermuda. Undani wake ikiwa ni fiti 27,493 au 8380 meters. Eneo hili limekuwa likipata umaarufu ambapo binadamu wamekuwa wakijenga imani ya kuwa huenda aliens wamekuwa wakitumia eneo hili kama kituo chao katika dunia. Chombo cha habari cha Associated Press Dispatch cha Septemba tarehe 16 mwaka 1950. Mwanahabari VM Jones aliandika kuhusu upoteaji wa ajabu wa meli na ndege katika katikati ya pwani ya Florida na Bermuda. Miaka miwili baadaye, kipengele kilionekana katika jarida ikiwa na kipengele kingine kilichoandikwa na George X. Sand kuhusu mtiririko wa kutisha wa upoteaji wa vyombo vya majini. Ulipita muda mrefu kabla ya mawazo na mtazamo iliyotolewa kuhusu kipande hiki cha bahari. MK Jessop aliandika kuhusu upoteaji na akapata mawazo kuhusu upeo mkubwa wa kiakili wa aliens. Kuhusiana na swala hili katika kitabu cha The Case for the UFO. Urejeo wa kitabu hicho ulikuja kutolewa na Donald E. wa kitabu cha The Flying Saucer Conspiracy cha mwaka 1955. Frank Edwards wa Stranger Than Science alikuja kukubaliana na wazo kuhusu aliens kwa kuwa na makazi katika eneo hilo la pembe tatu pia. Inadaiwa kutoweka kwa ndege na meli katika hali isiyojulikana haiwezi kuelezwa kama makosa ya binadamu, uharamia, hitilafu ya vifaa au maafa ya asilia. Sababu kuu ni kunapopotea ndege au meli katika Bermuda Triangle haitawahi onekana tena na watu wake wala kusikika tena. Licha ya kuwa eneo hili kuwa hatari zaidi katika historia, halionekani katika ramani map ya ulimwengu. Moja ya kisa au historia maarufu katika eneo la Bermuda Triangle ni juu ya kupotea kwa ndege ya Air Flight 19. Je, nini kilitokea? Baki nami katika sehemu ya pili au part 2 ni kujulisha kinaga ubaga kuhusu Air Flight 19, nini kilitokea hadi ndege hiyo na waliokuwa wameabiri wakapotea na wakasahaulika hadi leo, mabaki yake hayajaipatikana. Utajijua.